Kwa sasa tuelekee mashinani ya Homa Bay ambapo saa chache kabla ya ufunguzi rasmi wa mkutano wa 9 wa ugatuzi katika kaunti ya Homa Bay, mji wa Homa Bay umechangamka, wakazi na wafanyabiashara wakijivunia baraka wanazotarajia. Na kama anavyoripoti Bernard Ojwang ni kwamba wakazi wa Homa Bay wana mengi walioandalia kwa sababu ya wageni wao.
Na maandalizi kabambe ya kongamano la ugatuzi la 9 yamekamilika katika kaunti hii ya Homa Bay. Katikati mwa mji, shughuli zinazoendelea ni ishara tosha. Wakazi na wafanyabiashara wanaendeleza shughuli zao,
Sisi tunaona kuna movement Homa Bay ya magari. Before ifanyike, ulikuwa unaweza pata magari zimesimama tu parking hapa, hakuna kazi ya taxi.
Kuna fratele hapa Homa Bay kwa sababu hii devolution county government imeletea sisi hapa Gladys Atieno Nyasuna Wanga. Tunapongezi yeye kwa kufanya kazi kwa bidii. Tunataka watu wa county wote wa kutoka jimbo yoyote kwa hii jijini Kenya yote wafike hapa kwa sherehe yetu ya Homa Bay.
When visitors comes, they comes with blessings and they come with different development. And we are sure at the end of the day, there will be money in Homa Bay.
lakini baadhi yao wanaombi kwa serikali ya kaunti.
Ningependa viongozi wa serikali ya kaunti hii watubadilishie hizi nyumba za mabati, kwa sababu huwa wanatuaibisha, kwa sababu unaona sasa kama vile wageni wanakuja, wangependa wakae kwa nyumba ambazo zinafaa.
We expect them to talk about youth empowerment, especially within our county, interconnection of the roads that are supposed to be sponsored by the county government. We also expect them to address agriculture. We expect them to address insecurity.
Watu hawana kazi, hakuna kazi. Kutofautiana na bodaboda, bodaboda ndiyo sekta muhimu inaajiri watu wengi.
Bernard Ojwang, NTV.
Asante sana Ojwang kutoka mashinani hiyo ya Homa Bay.